Ni mkutano wa kwanza barani Afrika na mara ya kwanza unafanyika nchini Tanzania. Ni mkutano wa wakuu wa nchi za bara la Afrika ambapo wamekutana hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano JNICC jijini Dar es Salaam kujadili kuhusu rasilimali watu, ambapo leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Isidori Philip Mpango amezindua rasmi ama amefungua rasmi mkutano huu ambao unajadili namna gani kama bara tunaweza tukazalisha rasilimali watu, namna gani tunaweza tukakuza rasilimali watu. Lakini jambo kubwa ambalo limegusa vichwa vya mataifa yote haya ni kuhusiana na elimu, namna gani tunaweza tukaitumia elimu yetu kuzalisha vijana ama kuzalisha watu ama wananchi ambao watalijenga bara la Afrika kupitia sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za uchumi, sekta za afya, sekta za kilimo na sekta mbalimbali.
The review is further expected to increase youth productivity, competitiveness in labor market, as well as preparing graduates to become job creators and not job seekers. Second, we are embarking on extending technical and vocational training centers to cover all the 184 districts in the country. And thirdly, efforts are also being directed at embracing learning, digital revolution, and scaling up social service delivery and rural electrification to reach out to all the villages. And similarly, we are expanding ICT infrastructure development, taking advantage of a rapid digital uptake in the country, which is evidenced by an increase in the population, in the proportion of adult individuals using internet from 36.5% in 2015 to 49% in 2021.
Ili kuhakikisha ustawi wa rasilimali watu kupitia mkutano huu, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imefanya juhudi za makusudi kuhakikisha sekta ya elimu ndiyo sekta mama ya kukuza rasilimali watu. Na katika kufanya hilo, serikali kupitia sera ya mwaka 2016 imeondoa ada kwa wanafunzi wa awali na shule ya msingi, lakini pia kufikia mwaka 2022 ikaondoa ada kwa wanafunzi wa elimu ya juu ya sekondari kwa maana advanced level. Lakini pia hatua hii ya serikali imechagiza uandikishaji wa wanafunzi wa shule ya awali na msingi, ambapo asilimia 38 ni ongezeko la wanafunzi wa shule ya msingi, lakini pia kwa asilimia zaidi ya 44 ni ongezeko la wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
The first and foremost, we have prioritized education as a fundamental pillar for human capital development. Under the banner of our Quality Education for All program, we have undertaken comprehensive measures to improve access, enhance quality, and ensure the relevance of education across the country. Recognizing the importance of equipping our youth with practical skills, we strongly emphasize on strengthening technical and vocational training by foregoing strategic partnerships with the private sector. We have aligned technical and vocational education and training programs with the need of industries, creating and integrating pathway from education to employment. Currently, we are designing programs that will prepare graduates to all levels, even dropouts, to seize opportunities and contribute meaningfully to the workforce.
Elimu, elimu, elimu ndiyo kikubwa ambacho kimekuwa kikijadiliwa katika mkutano huu, ambapo hii leo mawaziri kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wamekuwa wakijadili rasilimali watu hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere. Hapo kesho tarehe 26 inatarajiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyeji wa wakuu wa nchi za Afrika ambao bado wanaendelea kuwasili nchini Tanzania, ambapo kubwa litakalojadiliwa ni kuhusiana na rasilimali watu, namna gani bara la Afrika linajiandaa kuzalisha rasilimali watu ambao ndio Chanzo kikubwa cha maendeleo ya bara la Afrika. Mimi ni Ismail Kawambwa na hii ni Daily News Digital. Nyuma ya kamera ni Frank Buliro. Tutaendelea kukujulisha mengi yanayojiri hapa kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na Habari Leo, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital.